Kufuatia amri ya rais kuhakikisha kwamba hakuna yeyote iwe magari au abiria kuingia au kutoka jijini Nairobi, tunataka kuhakikisha kwamba si magari peke yake yanazuiliwa kwenye vizuizi hivi, pia abiria ama watu wanaokwenda kwa miguu. Kwa hivi sasa ningependa niweze kuingia kwa matatu moja kutoka hapa jijini Nairobi nifike kwenye kizuizi, alafu nihakikishe kwamba naweza vuka ama nitembee kwenda upande huo mwingine, sababu tumejua kwamba kuna baadhi ya wateja ama abiria wanashuka wanatembea kupita kwenye kile kizuizi, alafu pia wanachukua matatu nyingine wanaendelea na safari. Je, hii inasaidia kuzuia kuenea kwa virusi hivi vya korona?
Niliamua kujaribu vizuizi vya barabara vya Nairobi kwenda Nakuru ambavyo vimewekwa katika eneo la Kinare mpakani mwa Kiambu na Nyandarua. Safari yangu kutoka Nairobi kuelekea Naivasha hata hivyo haitakuwa ya moja kwa moja, ila itanibidi kutumia matatu hii ya kwanza kutoka Nairobi hadi eneo la Ngarariga, kilomita 2 hivi kutoka kwa kizuizi cha Nyambare. Ndani ya matatu hii kuelekea Ngarariga kuna abiria wengine ambao pia wanao nia ya kuelekea Naivasha na wengine Nakuru. Dereva alituhakikishia kwamba tutakapofika Ngarariga basi tutatembea kwa miguu au kudandia pikipiki hadi eneo la kizuizi.
Haya, nimeshuka kutoka kwa matatu ambayo nilipanda kutoka jijini Nairobi. Dereva wa matatu hiyo ameniambia kwamba itabidi nishukie hapa niweze kutembea niendelee kwenda mbele. Nitatembea na baadhi ya abiria kutoka hapa hadi pale kwenye kizuizi kilichopo, ndio niweze kutembea na wengine nipite nipande tena gari nyingine kuendelea mbele. Twende nami.
Hapa sasa ni kutembea hadi pahali pa kizuizi cha barabara. Hata hivyo, baada ya kutembea kidogo, baadhi ya waendesha pikipiki wanaochuma kutoka kwa abiria wanaoshuka eneo hilo walinikaribia ili kunipa usafiri hadi eneo la kizuizi. Kwa nauli ya shilingi 100, bodaboda itakupeleka hadi kwenye kizuizi hicho kikuu cha Nyambare, ambako sasa hakuna gari au mtu anafaa kupita ila tu walioruhusiwa. Nilijifanya mwenyeji hapo, nikatembea aste aste mbele ya maafisa wa polisi na hata magari yaliyojaa maafisa wa polisi, huku angani ndege ya polisi nayo ikipaa na kuzunguka eneo hilo mara kwa mara. Nilitembea tu na kupita bila afisa yeyote wa polisi kunikaribia kutaka kujua ninakokwenda au endapo nilikuwa na kibali cha kupita vizuizi kulingana na amri ya rais. Kando kando mwa kizuizi hicho kuna baadhi ya wenyeji ambao wamebarizi hapo wakitazama kinachoendelea, jambo ambalo lilirahisisha kupita kwangu eneo hilo. Nilipofika upande wa pili wa kizuizi, baadhi ya abiria tuliokuwa nao kwenye matatu ya awali tayari pia walikuwa wamevuka, na kuna baadhi ya magari ya kibinafsi na pikipiki zilizokuwa zikisubiri upande wa pili na kuabiri. Wengine wao hata hivyo walioabiri pikipiki walichukua vichochoro vya ndani kwa ndani na kukwepa barabara kuu ya Nairobi Nakuru ndani ya msitu huu na kupita kizuizi cha pili kilichoko eneo la Kinale. Hapo pikipiki hizo hukwepa na wateja wake mitini na kisha kurejea barabarani baada ya kupita kizuizi cha Kinale moja kwa moja hadi soko Mjinga. Hapa mchezo wa paka na panya utakuwa umekwisha. Abiria waliotoka Nairobi wanaingia matatu zinazowasubiri eneo hilo na kuendelea na safari yao bila tatizo. Vizuizi hivyo vikisalia kulinda tu magari, lakini watu bila aibu wala kujali athari ya korona wanapita.
Ni dhahiri kwamba yeyote ambaye angependa kuingia au kutoka jijini Nairobi hana chochote ambacho kinaweza kumzuia, kwani vizuizi hivi vinazingatia zaidi magari ambayo yanaingia au kuondoka. Lakini kwa wale ambao wanaokwenda kwa miguu au kwa pikipiki, wanavyo vijia ama vichochoro ambavyo wanavitumia kupita au kuondoka jijini Nairobi. Swali ni je, vizuizi hivi vitazidi kuzuia magari na si watu ambao kwa sasa ndio wenye athari ya kubeba virusi vya korona? Dennis Matara, K24, kutoka barabara ya Nakuru katika eneo la Soko Mjinga.